Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakuletea kutana zote ambazo kwa mitandao ya kijamii. Bwana Mange Kimambi sasa imebidi aandike pia ujumbe mwingine kwenye peji yake ya Instagram baada ya kuwa ameposti hicho kama cheti ambacho kionyesha mwanadada GIGY Money alikuwa ni mwanamke ambaye inasemekana ni mwanamke ambaye katoa mimba zaidi ya 4, kila siku anachokonolewa na vyuma kutoa mimba. Yeye akishalewa tu ni mtu ambaye huwa afikirii kuvaa kinga, ni mwendo kuzagamuana kama kawaida. Na akisema kwamba huyu ni mwanamke ambaye au ni mwanamke wa DIAMOND ambaye ni special kabisa kwa ajili DIAMOND kumwingilia kinyume na maumbile. Yaani ZUCHU ameshapambana kweli kweli kuhakikisha huyu mwanamke anamtoa, lakini imeshindikana. DIAMOND hataki kumwacha GIGY. Kwa DIAMOND amebaki kuwa ni mtu ambaye anakuwa anamzagamua GIGY Money special. Na naambiwa na siku ile ambayo ilikuwa party pale kwa DIAMOND akina Abdukiba, Omdimples, Jux, ndio siku ambayo DIAMOND pia alienda kumzagamua baada ya ZUCHU kupanda kulala juu, akaenda gorofani kulala, lakini chumba cha chini kilichobaki huku chini, manake underground floor ile, wakawa wameingia GIGY na DIAMOND kuzagamuana na anamuingilia kinyume na maumbile, na kwambia kwamba hata zawadi ya gari ambayo GIGY Money yupo nayo ni gari alilonunuliwa na DIAMOND Platnumz kama zawadi ya kuwa anamuingilia kinyume na maumbile. Hiyo ni kutoka kwa dada wa taifa Mange Kimambi. Nakwambia ZUCHU ameshapambana kwelikweli kuhakikisha GIGY anachana na DIAMOND, lakini imeshindikana. Imebidi tu akubali waweze kuwa mke na mwenzie. Maana DIAMOND awe anamzagamua GIGY kinyume na maumbile, lakini ZUCHU anakuwa anaingiliwa mbele ya maumbile yake. Mange Kimambi amekuja kupost ile video ambayo DIAMOND Platnumz alikuwa na shughuli pale kwake na watu wakicheza kweli kweli, kina GIGY Money na watu wengine kadha wa kadha. Halafu akaja akasema kwamba hii ndo ile siku wamekesha kwa DIAMOND. Hapa ni baada ya ZUCHU kupanda juu kulala, ashangedele akazani watu hawamwangalii, akapitisha mkono kwa nyuma akamshika DIAMOND kimahaba. Nyambafu mbea wangu anawachola tu. Kutoka hapo GIGY akajifanya anaaga part, kumbe wamezungusha nyuma, kaingizwa kwenye chumba cha downstairs. ZUCHU yupo juu kalala, maskini wa Mungu. GIGY yupo downstairs. Unaambiwa DIAMOND akamingilia kinyume cha maumbile, chumba chote ni mimavi. Walilala same house wote watatu, ila ZUCHU hakujua kama GIGY naye kalala humo ndani. Ila ZUCHU anajua fika kuwa GIGY anampa bwanake. ZUCHU anajua kuwa bwanake anapewa kinyume na maumbile. Kafight mnaambiwa kumwondoa GIGY kwenye life ya DIAMOND, ila kashindwa, maana GIGY kamshikilia DIAMOND sababu yeye ndo anempelekea DIAMOND unga. Wakishavuta ndo wanapeana visamvu vya kopo. Yaani na gari akanunuliwa na DIAMOND kama zawadi ya kumpa nyuma. Ila wewe DIAMOND, hebu jitambue, hata kama GIGY, hata asa kwamba jitambue, hata kama hivi GIGY ni mwanamke na wewe kumuingiza kuingiza maumbile yako ya kiume. Akaandika matusi hapa. Hata kama ni nyuma tu, ila still huyo anatakiwa kumuingiza jiti au weka liumbwa limfanyie uangalie. Dada so kwamba dadeki leo mmeenjoy content ya Mange Kimambi ambayo ipo kwenye app jamani, akacheka kwelikweli. Kwa anakuambia kwamba ukiangalia kwenye video ni kama vile of course GIGY anamshika DIAMOND. Kwa hiyo anakuambia kwamba alimshika kama vile kumshtua kwamba bana, twende basi huku, mimi nataka mambo ya mizaga, twende twende twende. Kwa hiyo akawa amemgusa kidogo. Baada ya kumgusa hivyo, kunaambiwa DIAMOND mwenyewe ikabidi ajiongeze, wakaenda kufanya mizagamuo zao. Wasema Zuhura naye analala mapema kwa raha gani jamani? Alienda kulala mapema anamwacha GIGY Money kabisa wakati yupo. Yaani hapo alikosea kweli. Wasema na kwa nini sasa alale mapema wakati wasema ZUCHU kashamuona DIAMOND ni kunguru asiyefugika. Kwa hiyo anamwacha afanye anavyotaka, yeye anaangalia maslahi yake na ndo maana hazai naye tena. Yaani anajua kabisa mimi huyu mwanaume nikizaa naye basi mimi nitakuwa nimejichanganya. Eti analala mapema.
Asema nimecheka jamani. Alo Gigy Money kumbe ni mchafu hivyo. Kwa hiyo Malinda Krishney, ila Mange pale uliposema aingiziwe kijiti hapana. Kajibu huko da sio kama jamani Gigy Money Gigimimavi wacheni tu Mange akone, maana si kwa hizo siri alizobeba jamani. Ana vitu vingi sana huyu mwanamke, vitu vingi ambavyo watu hata wajui anavitolea wapi. Eti ndo new name ya Mimavi, sio Mane tena, Gigi Mimavi. Wasa kwamba jamani, nasemaje, huyu anaitwa Gigi Mimavi sasa hivi, sio tena Gigy Money kama ambavyo alizoeleka mwanzoni. Wasikwamba jamani, kumbe tu sio app tunakosaga matamu ya hali ya hewa. Yaani kumbe leo ndo nimejua kwenye app kuna vitu vizuri. Nyie staki nauza mitumba ndo kazi yangu, na kwenye daladala mtaniona pia. Wasikama ndo maana mimi nasemaga wanaume siku hizi bana washakuwa na tabia za ajabu sana. Sasa mimi wanatukana matusi kweli kweli. Sema mnaosoma comment kama mimi tujuane haraka sana iwezekanavyo. Naona nchi imekuwa ya moto kweli kweli. Hata sioni la cause nimeshaona. Okay, so kama Gigy Money kilio utakachokimwagika kesho Insta live hamtaamini. Utasikia mimi ni bipolar. Hiyo bipolar leo Mange anaitawanya sasa. Wasema hivi watu wanapendaga nini nyuma jamani? Kwani ukifanywa hivyo huwa mavi yanatokaga? Kumbe sina swali jamani. Mambo ni mazito. Wasema kidogo tu jamani, hii vita ni nzito mno. Ishawahi kutokea. Mimi mwenyewe nilikuwa jamani, jamani, ndio maana hunenepagi dada, kumbe una siri nzito hivi za watu. Umebeba mambo mengi moyoni mwako. Yaani watu wengine tunakuona wewe ni wa kawaida kawaida, lakini kumbe wewe si wa kawaida. Kama hujawahi acha pepo utaiona Mwambino kashakubali matokeo, ndio maana hajari. Wasikwamba ila wambea huyo mbea wako ni kiboko, amenasa vizuri eti kisamvu cha kopo. Mange eti aingizwe kijiti uwi ule mdomo wake leo hata atashangaa, anashindwa hata kuongea nini kwa sababu kayakanyaga mwenyewe. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani? Wewe umetoka hapo chini, lakini kama namba yako ya kwanza kutembea channel pendwa 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa na zote msisipita nazo kila wakati baadaye, endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi.